Mapokezi ya kiongozi mkubwa nchini ama ulimwenguni ni mapokezi makubwa yenye taswira ya mahaba mazito ya wananchi wa Nkalankala wilayani Mkalama kwa Mheshimiwa Jesca Kishoa, mbunge wa viti maalum mkoa wa Singida na mkazi wa wilaya ya Mkalama, aliyeamua kuyaishi kwa vitendo maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuwahudumia wananchi. Moyoni mwake, licha ya kumkiri Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mwanamageuzi mkubwa katika maendeleo ya Tanzania kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali inayolenga kukabiliana maadui ujinga, maradhi na umaskini, Mheshimiwa Kishoa anaamini kuwa kiongozi bora ni lazima aliye na wananchi katika shida zinazowakabili. Ndiyo maana ameamua kutoziba masikio yake kusikiliza shida za wananchi na kuzifanyia kazi.
Unaweza ukasema kwa nini huyu Jesca yuko hapa sasa hivi? Kwa nini Jesca anatoa anavyovitoa? Kwa nini huyu dada anafanya anayoyafanya? Wapo watakaowaza labda anafanya anayoyafanya kwa sababu anajua kuna uchaguzi, sivyo? Wapo wanaowaza labda anafanya anayoyafanya eti kwa sababu anataka kugombea ubunge, sivyo? Nataka niwaambie jambo moja. Mimi ninateswa na kitu kimoja kikubwa na ninajivunia kukisema hapa mbele yenu. Kila nikisikiliza nafsi yangu, sauti ya ndani kabisa inaniambia timiza wito wako, usijali tumbo lako, jali wananchi wako. Kinachonitesa ni wito ulioko ndani yangu. Ninasikia msukumo wa ndani kabisa ya kwamba fanya kwanza, timiza wito. Fedha ninazozitumia kwenye ziara kote ninakopita, ningeweza kuzitumia kwenda Dubai kufanya biashara, lakini ni msukumo ambao uko ndani ya nafsi yangu. Na nataka niwaambie, kuna wakati nakuwa natamani vitu vizuri, lakini kila nikitamani nakumbuka kwamba nina sauti ndani inanisumbua, wito, tumikia watu wangu, semea watu wangu, sawa sawa. Huo wito unanitesa ndani ya nafsi yangu. Na wale wote wanaosema labda Jesca anafanya nayoyafanya kwa sababu anataka ubunge, nataka niwaambie nafanya nayoyafanya kwa sababu kuna sauti inaniambia jenga malango ya nyumbani kwako.
Akiwa katika kata ya Nkalankala, mbunge huyo amegawa mipira na jezi kwa timu 18 za mpira wa miguu, taulo za kike kwa wanafunzi wa shule za kata hiyo, majiko ya gesi kwa mamalishe pamoja na fedha shilingi milioni 6 kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo shule, zahanati, michezo na kuwashika mkono watu wenye ulemavu. Wananchi hawa huambii kitu kuhusu mwanamama huyo. Kwao ni shujaa kutokana na namna anavyozisikiliza kero zao na kupambana kuzitafutia majawabu.
Namshukuru mbunge wetu ametusaidia. Tulikuwa tunanunua mkaa kila siku, mapato yetu ni kidogo, hatuna mtaji. Kama mimi hapa, mume anaumwa mwaka huu wa 8, ana kidonda kwenye miguu, ninateseka, watoto watatu wako shule, sina mapato. Nawashukuru kweli mbunge wetu wa kiti maalum, Mungu ambariki, amsaidie katika mapito yake. Ninajua ana changamoto nyingi, Mungu ni mwema, atamsaidia.
Kweli tunamshukuru mama aliotusaidia hii mitungi. Tumehangaika sana kwenye majiko ya kuni, ila tunaombi tena mbele yake, tunaomba atusaidie. Ametuwezesha majiko, tuna mitaji midogo, atufikirie aweze kutusogeza kimitaji zaidi, angalau tuvuke viwango vingine.
Tunamshukuru Mheshimiwa wetu mbunge wa mkoa Jesca Kishoa kwa kutuwezesha wamama lishe wa Nkalakala. Tulikuwa tunateseka kwa kweli kupika chai kwenye kuni na kupika vitumbua kwenye kuni. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amtangulie.
Namshukuru madam aliyotuwezesha kwa namna ya kutuwezesha jezi, mpira. Kwa kweli tunamshukuru huyu mama, tunamsapoti mpaka mwisho.
Kama wasemavyo wahenga, ukiona vyaelea vimeundwa. Tuseme nini sasa? Ama hakika mahaba haya mazito ya wananchi wa Mkalama yanatokana na uwajibikaji usio na doa wa mbunge huyu kwa wananchi. Naam, what you do in life echoes in eternity.